So ni muhimu, na pia the timing ya ku raise prices. Serikali ilikuwa na nia nzuri kwamba wakulima wafaidike kwenye mazao wanaozalisha wao, lakini kama milango inafunguliwa baada ya miezi 3 wameshavuna, wameshauza. Sasa ni muhimu kuelewa nani alitajirika kwenye hii, wakulima au wengine, na walioathirika ni nani. Ni muhimu sana. Kama tunataka kuindustrialize, lazima tuwe na consistency in input policies. La pili ni soya. Uzalishaji wa soya kwenye nchi yetu ni bado mdogo sana, na huwezi ukawekeza kwenye soya transformation uwe tumepata soya oil na soya milk na soya meal pia. Na soya meal ni kiasi kikubwa kwa gharama, sio kwa weight, kwa gharama kwenye uzalishaji wa broilers au hata uzalishaji kwenye mayai na pia nadhani kwenye pig production. Sasa ni muhimu kwa sasa hivi kwenye kipindi cha mpito, wakati tunaongeza uzalishaji wa soya, kwamba tuwe na policy ya kuallow imports na kuondoa taxes, import taxes, duties, iwe tume reduce bei ya inputs ya broiler production na tufikishe kwenye soko kwa bei nafuu. Sawa. Ya tatu ni four issues. Vaccines. Sasa wengi mimi si mtaalam sana wa vaccines, lakini jana tulikuwa na mkutano, ghafla kuna makampuni fulani ilifungwa ghafla. Sasa waliathirika sana kwenye injections ya broilers, DOCs. Sasa ikiwa hii mambo haya yakitokea ghafla, then pia problems zinazozuka baadaye ni kubwa mno. DOC quality ina decline, DOC productivity ina decline, haisaidii vaccine. Na lazima tuwe na maelewano kwamba wale wanaofuga produce DOCs wawe na uwezo wa kuimport wenyewe hizo. Ni muhimu sana ieleweke jinsi ya kupanga hiyo, isiwe wao wanaathirika, ni wao wanaotumia sana kitu hiki. Ni muhimu sana kwenye sekta ya poultry. Ya nne, nimalize na nne, ni swala la tukitaka ku industrialize ni ku produce products of value. Unaanza na kuku mzima, lakini kuku mzima kama unataka ku add value, anybody can produce kuku mzima, awe anafuga tena anauza. But if you want to add value, unataka produce breast, unataka produce sausage, unataka produce wings, unataka ku produce chakula cha kuku, sorry, chakula cha umbwa nini, dog feed, ya nguruwe. This utaratibu uliopo sasa hivi Tanzania, TBS, kwanza inachukua muda mrefu ku approve product. Wakati wewe unasubiri, wale wanaozalisha wanasuffer. Number 2 ni gharama ya approval ni juu mno. Kila product ya kuku iwe na certification. Mi sijawahi kusikia hiyo nchi zingine, to be honest, lakini ni muhimu kwamba wewe umezalisha kuku, unaenda unatizama production facility, umeshaona production facility, wawezeshe wazalishe vipande vingine vya kuku so that the consumption na value ya consumption ina increase.
Naitwa Doreen Maro, ni makamu mwenyekiti wa TAPIFA, lakini ni mfugaji wa nguruwe. Tuna changamoto ya machinjio. Machinjio ya kisasa, tunapozungumzia machinjio zipo ndio, lakini zilizopo ni nyingi ni za private kiasi ambacho zinawanyonya sana wafugaji. Uchinjaji unaofanyika kwenye zile machinjio, shingo inakatiwa kwenye mabega. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani wafugaji wanavyoumia.
Na machinjio zilizoko michochoroni ni nyingi sana kiasi ambacho hata zile machinjio zilizo rasmi hazipati malighafi kutoka kwenye mfumo ulio rasmi. Changamoto nyingine ni mbegu bora. Mbegu tunazo, lakini sio zile mbegu ambazo tunasema zinakuwa vizuri na kutengeneza nyama nzuri. Kama TAPIFA tulijitahidi kufanya importation ya wanyama kutoka Rwanda, South Africa, Ufaransa, ambazo tulijitahidi kuleta hybrid pamoja na pure lines. Lakini bado uhitaji ni mkubwa kwa sababu tumeshafanikiwa kuingiza wanyama wapatao 200, lakini bado issue ya mbegu ni changamoto kubwa sana. Tunavozifanyia importation gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo walau tukiweza kupata mbegu hapa kwetu hata kwa njia ya AI itatusaidia sana kuondoa inbreeding na kuboresha, kuhakikisha kwamba hata yule mfugaji mdogo wa kijijini anafuga nguruwe ambaye anakuwa haraka na kufikia tija. Lakini lingine ambalo ni sambamba na hilo ni kuhusiana na mlipuko, udhibiti wa mlipuko wa African Swine Fever. Unaweza ukapata mbegu bora, unaweza ukawa na machinjio nzuri, lakini kama hatutaweza kutoa udhibiti wa haya magonjwa ya African Swine Fever, hata zile importation ambazo tumezifanya kwa lengo labda hata ukitaka kuongeza thamani hautaweza kuexport zile nyama kwa sababu ya ile udhibiti wa African Swine Fever. Ambalo mwenzangu alishazungumzia la kuhusu chakula. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumesema tuna nguruwe wapatao milioni 2 na kila nguruwe anakula kima cha chini ni kilo 2 kwa siku. Kwa hiyo utaona kilo milioni 4 zinahitajika. Sasa utaona bado changamoto kubwa kwetu ni chakula ambacho kinaweza tukawafeed hawa wanyama wetu ili waweze kukua vizuri. Na sambamba na hilo, kwa sababu unapoleta pure lines kunakuwa na changamoto ya vaccine. Wale wanakuta wanahitaji chanjo ambazo huku kwetu pia hazipo. Kwa hiyo tunaomba pia hili kwetu sisi tunalichukua kama changamoto kubwa ambayo inaweza ikaturudisha nyuma.
Changamoto na ni vyema wakalizungumza, na kwa kuwa nimefurahi wazalishaji wa vyakula vya kuku nao wapo, naamini sasa mtaongea kwa lugha moja. Wote mnafanya biashara. Kwa hiyo huyu anayezalisha, aliye kwenye biashara ya kuku, chakula cha kuku ni kichocheo muhimu cha kuangalia mnyororo wake wa gharama, kwa sababu kuna mnyororo wa gharama na mnyororo wa thamani, cost chain na value chain. Lazima zote ziangaliwe sambamba au sawia, simultaneously. Kwa hiyo ni vyema huyu anayezalisha vyakula aseme kwa nini anauza bei hiyo, na huyu pia ambaye naye anauza kuku wake, kama hawezi kuuza kuku zaidi, kwa mfano ya shilingi 5,000, 7,000, 10,000, iweze kwenda vipi. Alafu mtaleta mapendekezo, tutayaona na jinsi gani unaweza kuwafikiria kwamba hilo lifanyike, bila kusahau mdau wa tatu, mlaji, nalo ni la muhimu. Kwa hiyo ni vitu vitatu hivyo, huyo anamfuga kuku, hawa kina Dennis, kina Lea na wengine. Lakini je, yule naye anayeuza chakula cha kuku, kwa mfano Silverland, cost chain yake ikoje? Huo ndio ushauri wangu. Lakini je, huyu mlaji anapokuja kununua, ili muangalie mkakati wenu wa gharama au mkakati wa kuuza, pricing strategy, kama mtatumia cost plus au mtatumia market driven. Yote ni mikakati inayokubalika katika mikakati 8 ya kupanga bei. Sasa hilo nawaachia ninyi, alafu mtapanga ile wadau wote watatu muweze kuwa vizuri. Soya production na maize production ni nafikiri pia ni swala ambalo mtalizungumzia kwenye vikao vyenu, yote inaingia kwenye value chain. Lakini kuna swala la madawa. Hili la madawa nalo la muhimu ili kuhakikisha kwamba kwanza kuku wanatibiwa, nguruwe wanatibiwa, maana yote yanaingia paka na kwenye nguruwe, ni jambo la msingi sana. Sisi kama serikali tutapenda kuona kwamba madawa yanayoingia ni madawa bora, lakini vile vile yauzwe kwa bei ambayo ni stahiki. Lakini hilo la value chain mzee Boga tumelizungumzia, kuhakikisha kwamba hata kile kinachobaki kiweze kutumika kama advantage. Lakini pia la TBS imelichukua, nitazungumza na katibu mkuu viwanda na biashara, na pia tutawapa details watu wangu precisely zile gharama ambazo mnazungumzia kwamba ni kubwa, tuone kwamba itakuwaje. Nguruwe, swala la machinjio pia tutalichukua in details, tuone kwamba ubora unakuwepo. Lakini mbegu bora nadhani Dorin tunakwenda vizuri kwa sababu AI, artificial insemination, ni kupandisha nguruwe au mnyama kwa kutumia mrija. Hilo nalo tayari tuna mtaalam wa artificial insemination. Kwa hiyo ni swala la kufanya scoping, tuone kwamba tutafanyaje ili tuweze kuzalisha wengi zaidi. Na wapo wadau, kwa mfano ile wa Happy Sausage, Mzee Andrew George naye ana struggle kuhakikisha kwamba ana expand swala la uzalishaji wa nguruwe. Nachoahidi tu ni kwamba lile ambalo serikali inaweza kusaidia tuko tayari kabisa, na wala hatutasita kuhakikisha kwamba uzalishaji wa nguruwe unaendelea. Lakini pia mlipuko wa magonjwa kama nilivyosema, tuna idara pale, Directorate of Veterinary Services inaongozwa na Professor Hazel Nonga. Idara iko very active na yale ambayo mnadhani tunahitaji kuyafanya tuyafanye. Mawasiliano tumeyafungua, tuna kitengo kizuri kinaongozwa na Bi Rehema, yuko hapo karibu na wewe. Tumefungua line ya simu 24/7, email 24/7. Kwa hiyo hata mambo yanapotokea usisubiri sana, ni kuchukua tu simu pap 0766082900 inapokelewa pale. Email gcu@mifugo.go.tz 24/7. Ndicho Mheshimiwa Waziri Luhaga Mpina alichotuelekeza, hakuna kulala. Na huyu Mr. X anapolala, Mr. Y yuko on board. Mawasiliano sisi tunaamini kwamba ni nyenzo muhimu ya kusonga mbele, na publicity, kwa sababu pia moja ya vitu baadaye ambaye nitawaambia ni na ninyi hamjitangazi. Unajua mnapokaa tu dori mnapiga mambo kule, mnachinja nguruwe wangapi, hamsemi, hawa na habari hawapati habari hizi. Wewe mwenyewe umeeleza mpaka kilo za chakula zinazotakiwa kwa siku, labda ndio wanaanza kusikia leo kwamba nguruwe ana kilo 2. Mwe mnawaita tu, mnakaa nao bila katibu mkuu kuja au bila Rehema kuhangaika kuwatafuta. These people are so friendly, hao watu wa habari wanatupenda, hakuna mfano. Yaani hata sijui tuwape nini. They are so good. Wao ni kuwaita, unaona leo tumewaita wako hapa wamejaa. Kwa nadhani na watu wa Silverland, watu wazalishaji wa chakula cha kuku, jitangazeni, waambieni watu wajue kwamba nini kinaendelea. So ndugu yangu ambaye asikiki Masai, sijui nitakuwa namnongoneza kidogo ili asikie sikie, lakini baadaye nafikiri mtampa au update. Lakini kwa mtu wa nguruwe nadhani machinjio nimezungumzia mbegu bora, mlipuko wa magonjwa, chakula bado ni changamoto, kwa hiyo nadhani tunaweza kulifanyia kazi kwa pamoja. Kaeni vizuri, leteni mapendekezo sekta zote mbili, kuku lakini pia nguruwe. Ahadi yangu mimi kama mtendaji mkuu wa sekta ya mifugo, tuko pamoja na ninyi. Na waziri wangu naye ambaye ndiye kiongozi wetu wa kisiasa Luhaga Joelson Mpina yuko pamoja na ninyi. Hakuna mtu aliyesahaulika. Ni kwamba tu ng'ombe ni mkubwa kuliko kuku. Hiyo hatuwezi kubisha. Mkubwa kwa maana ya volume, sio kwa maana ya umuhimu. Kwenye statistics actually kuku ndio wanaongoza 71.9 million. Kwa hiyo bado mko vizuri, nadhani hilo niliona nilisema. Sasa niliona ndugu waandishi wa habari, nianze na hilo. Sasa nilikuwa na ya kwangu machache kabisa nilikuja nayo. Nitaka tu niweke bayana hapa kwa waandishi wa habari, kwa Watanzania na wadau ninyi, ili pengine myafahamu na myazingatie. Ni kwamba kama nilivyosema awali, takwimu za nguruwe ni milioni 2 na zaidi actually, lakini kuku ni zaidi ya milioni 79.1. Na inaaminika kwamba kufikia mwaka 2022, just miaka miwili ijayo, kutakuwa na upungufu wa nyama nyekundu takriban tani 130. Na ni kwamba watu tayari wanaanza kushift kwenda kwenye nyama nyeupe. Nyama nyeupe maana yake ni kuku na nguruwe, si ndio? Kwa hiyo mara zote tunasema changamoto inapokuwepo upande mmoja ni fursa kwa upande wa pili. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka wadau wawekeze kadri wawezavyo katika sekta hii ya nyama nyeupe, yani nguruwe pamoja na kuku, ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na kufidia hayo mahitaji ambayo yanahitajika. Sambamba na hilo, bado pia kwenye ulaji kwa ujumla wake wa nyama kwa Watanzania bado tuko chini. Na nitumie fursa hii kuhamasisha Watanzania kula nyama, iwe nyeupe iwe nyekundu. Mimi nakula, hata asubuhi nimeshakula nyama. Inategemea unakula nyama ipi. Na ndio maana tunaangalia ubora pia wa ng'ombe wenyewe, kuku wenyewe na kadhalika. Lakini takwimu za Shirika la Kilimo na Chakula Duniani FAO inahitaji mtu wa kawaida kama wewe na mimi na nani, unakula angalau minimum kilo 50 kwa mwaka, miezi 12. Kwa Tanzania, na hizi sio habari za kuficha maana zipo, kwa Tanzania, na nasema kwa bahati mbaya sana, wastani wa Mtanzania anakula kilo 15 tu kwa mwaka.
Yaani kakinyango kadogo kwa siku. Hiyo ni aibu. Na naamini kwa vile kuna watu wanakula nyingi, kwa hiyo kuchukua wastani labda inapanda zaidi. Mimi hizo kilo 50 kwa mwaka nilishapita hata za FAO. Labda kwa sababu ya ninakotoka, kwa sababu Masai bila kula nyama hamna, na kuna wanaokubali kufa kuliko kuambiwa uishi bila kula nyama. Wapo. Kwa hiyo ningetoa wito kwa Watanzania, ni vyema kwa kweli tujifunze kula nyama, na hata mikakati ya kula nyama ipo.